Unanicholesha kisa kaza masaji, natoka na shemeji zako kisa kaza masaji, unanikondesha kisa kaza masaji. Masaji, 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 masaji.
Kaka, yaani uko store kuna mavumbi kama nini?
Chelewa sana bwana.
Nani Alia, alafu nenda kule kwenye nini yale matikiti eh? Kuna manyasi kando, yavute vute yote ukusanye pamoja, alafu baadaye itayachoma moto.
Ha.
Sasa mbona tena unaanza kujivuta vuta? Unajua wewe mvivu sana wewe. Alafu wewe ndio unapenda matunda. Kila siku baba hujatumia hela za matunda sijui na nini. Kwa hiyo tafadhali chukua hiyo uende kule ukatengeneze vizuri.
Sawa.
Sawa, sasa wewe bwana utaendelea na shughuli zako nyingine eh?
Sawa.
Kwa hiyo hiyo fekeo la nini hilo?
Hii hapa nitaka ni nani nifekefeke majani ya msongamano wa majani huku.
Sio hivyo. Hii sio la kukatia majani bwana. Hii fekeo ni la kufekea nyasi. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye sasa hii, ukachukue panga hivi
Sawa.
ukatekate hizo nini pamoja na hii miti yote utaipangua pangua.
Sawa.
Sawa.
Ngoja nikachukue yangu. Ngoja nawahi sasa hivi.
Ngosha.
Naam.
Vipi?
Safi mzee.
Naona unaendelea endelea
Hana naendelea.
eh? Sawa, wewe endelea endelea. Najua wewe ni mtu wa mboga mboga sana. Unapenda sana mboga eh?
Niko special kwa sababu ya kazi kama hii. Yaani mimi na uhakika hapa panakuwa vizuri.
Sawa kabisa.
Steve ukipita nisimie amenzekana nisimie hayo maji.
Basi endelea na kazi pia.
Haya.
Haya, tuko pamoja.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha.
Usijaribu kunidanganya. Jana nataka kuniambia kwamba Opha ndio chanzo cha ugomvi wenu?
Ndio.
Hapana. Yaani nyie vijana wa sasa mimi mnanishangaza sana. Hata sijui mnakwama wapi. Yaani mtu huwezi kukaa hata ukamaliza mwaka mmoja na mwanamke. Mnakuwa na mtihani tu. Huyu Opha ninayemfahamu mimi sio huyu Opha ambaye anaweza kufanya vituko kama hivyo. Huyu Opha unayemzungumza wewe sio huyu, bali ni Opha mwingine.
Baba, nilijaribu kupigania ndoa yangu ili mimi na Opha tusiweze kuachana, lakini bado ilishindikana. Nikafanya kila njia Opha abaki kuwa wangu, bado ikawa ngumu. Na mpaka siku nakupigia simu wewe, Opha alikuwa hayupo nyumbani takriban siku 3. Hivyo nikaona wacha niende kijijini kwao nikiamini huenda ningalimkuta, lakini safari yangu haikuweza kufanikiwa. Nikawa najaribu kumpigia simu hapokei, SMS zangu akawa hajibu.
Yaani unataka mimi niamini kwamba huyu Opha aliyefanya hivi ndio huyu huyu Opha ninayemfahamu?
Huyo huyo unayemfahamu wewe, kila mtu anamshangaa kwa jinsi alivyobadilika.
Nashukuru tumekutana tena hapa. Yale malalamiko yako uloleta dhidi ya mke wako na tukakuahidi tunafanya naye mawasiliano, na kweli tumewasiliana naye, kafika hapa, tumemuuliza, tukaona hata tuwasiliane tena na wewe. Tumewasiliana na wewe, umefika hapa. Sasa leo inatakiwa wewe useme na yeye asikie, na yeye aseme, sisi sote tusikie, tupate ufumbuzi wa hili swala.
Nashukuru sana babangu. Kama mwanzo nilivyokuja hapa nikatoa taarifa kuhusu mke wangu na nikasema hayupo nyumbani. Kiukweli ugomvi wake ulikuwa sio mkubwa sana. Tulipishana tu kauli mimi na yeye. Yeye huyu hapa akaamua kuchukua nguo zake, mabegi na kuondoka. Ugomvi ulikuwa huo baba.
Eti mama, umemsikia mumeo?
Nimemsikia baba.
Haya, na wewe zungumza lako.
Baba, aliyozungumza Steve ni ya ukweli.
Unamwitaje?
Alivyozungumza mume wangu ni ya ukweli.
Ehe.
Lakini wazazi wangu nataka niwaambie ukweli.
Ongea, usiogope, ongea tu.
Ongeza cha dharau.
Kuanzia sasa hivi Steve sio mume wangu na nimepata mtu mwingine ninayempenda. Kwa hiyo kuanzia sasa simuhitaji Steve. Nataka kuishi na mtu ninayempenda mimi.
Una akili? Unasikia maneno ya mume wangu?
Na ngoja amalize. Maliza maneno yako.
Hivi kwani una akili kweli wewe?
Ushamaliza?
Wewe tabia kutuaibisha mimi kweli na babako? Kama tumekulea nini wewe?
Ndio hivyo nimeshasema simtaki.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Steve, unaonaje maisha ya ubachela?
Japokuwa mazoea yananipa tabu, lakini taratibu nitazoea.
Ni heri kutoka katika ubachela na kwenda katika maisha ya ndoa kuliko kutoka katika maisha ya ndoa na kuwa bachelor.
Kweli.
Hapo utaona chumba kimoja kama uwanja wa Taifa. Na vipi kuhusu Opha? Kishatoka akilini au bado mkuu wa mkoa?
Kikweli bado naishi kwenye kichwa changu, ingawa asilimia za kumsahau zinaongezeka kila kukicha. Yaani kila siku ninavyokucha naendelea kumsahau.
Hawezi kufutika kirahisi rahisi ndani ya moyo wako kama dhambi ifutwayo kwa mtu aliyeokoka. Ukizingatia ni mwanamke ulishampenda kwa dhati.
Na kingine Neema, kinachonipa wakati mgumu mpaka nisimsahau yule mwanamke ni kwamba bado sijapata mbadala wake. Lakini naamini siku nikipata mlisi wa kiti chake, I'm swear Neema, itakuwa rahisi sana kuweza kumsahau. Yaani nitamsahau sana kwa haraka.
Oh. Na kingine cha kukushauri, penda sana kujichanganya na watu. Hapo utamsahau kwa haraka.
Basi sawa, nashukuru kwa ushauri wako.
Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu na
Shabani, kwa sasa Steve ni mtu niliyezaliwa upya, kuanzia fikra, matendo na mfumo mzima wa maisha. Moyo wangu umekuwa ukipata tabu sana pale ninapoona mwanadamu mwenzangu akiteseka kwa jambo linalowezekana. Shabani, kiukweli Opha nakupenda sana, na upendo unaoonyesha kwako hakuwahi kuonyesha kwangu hata robo. Wewe ni rafiki yangu. Kitendo cha mimi kuachana na Opha isiwe sababu ya wewe kushindwa kumpokea. Naye ni mwanadamu, huenda kwangu haikuwa sehemu sahihi, na ndio maana akaamua kuvunja ndoa yake. Mimi niseme tu, bila roho ya kujikunja na kuruhusu umpokee. Naomba uheshimu hisia zake. Opha bado anakupenda.
Kiukweli sijawahi kupoteza hata sekunde moja kumfikiria Opha. Yaani achilia mbali kuwa mpenzi, mchumba, lakini pia hata kuwa mchepuko. Sijawahi kupoteza muda huo kumfikiria Opha. Lakini pia hata katika mipango yangu ya kimaisha Opha hana nafasi hata kidogo. Yaani hana kabisa nafasi hiyo. Steve, nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Hivyo ningependa kukuhakikishia kwamba nitachumbia, lakini pia nitaoa. Lakini siwezi kumuoa Opha.
Hebu fikiria ni jinsi gani Opha anavyokupenda, ni jinsi gani Opha anavyohangaika kwa ajili yako.
Mimi naomba nikufahamishe kitu kimoja Bwana Steve. Kuna vitu vya kulazimisha, lakini huwezi ukamlazimisha mwenye dhambi akaiona pepo. Mimi kwa Opha is two different. Haiwezekani na haitokaiwezekani. Never ever and forever.
Ah, Ngosha.
Naam.
Wewe bwana ni miongoni mwa vijana wangu ambao nawaamini sana. Na katika watu ambao nawaamini yani sana sana kupita maelezo wewe ni mmoja wao.
Ni kweli, ni kweli.
Na imani yangu kwako ni kubwa kuliko vile unavyofikiria. Sijui kama unalifahamu hilo.
Hilo nalifahamu mzee.
Na ninakuamini sana kutokana na kile kipindi ambacho nilichokuwa nimesafiri mimi. Nikawa nimeenda zangu nje, lakini wewe ulikaa miaka miwili hapa ndani na ukaweza kunitunzia nyumba yangu mzuri, ukaangalia kila kitu, yani kikawa kiko salama. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kimebadilika. Kwa kweli ilinifurahisha sana na ninafarijika, na naomba uzidi kuendeleza na huo uaminifu wako kwangu.
Mimi mzee siwezi kukuangusha mara kama rundu. Yaani mimi nitahakikisha chochote utakachosema mimi nikilinde. Nitakilinda mimi mpaka mwisho wa maisha yangu.
Ah, sawa, nafurahi sana kwa kauli yako, lakini sitaki unifiche chochote. Nataka uniambie chanzo cha Opha na huyu Steve kukosana ni kitu gani?
Hii. Yaani hapo mzee, kama unaponifahamu mimi muda mwingi nakuwa hapa getini kuhakikisha kwamba napambana na umbu na kuhakikisha usalama na kuwepo sehemu zote hapa nyumbani. Lakini chanzo cha kuachana kati ya Opha na Steve kiukweli mimi sikifahamu. Ila muda mwingi nalikumnumka ya hanke makelele, nasikia kelele kelele, wakati mwingine wanapishana kauli bila sababu za msingi. Sasa na kuna siku samani sana bosi.
Bila samani.
Unajua kuuliza sio ujinga. Ehe, na ukimya sana ukizidi umri inakuwa tatizo. Ahashikuiche haha cha hamero hamero hanaha na inalikwa hanke makelele kati yako bebe hanke no shemeji umkaya muno wanikwa. Sasa hana hanke nyanje kuiboja hanke.
Bwana ongea Kiswahili. Mbona nakuelewa ukiongea Kiswahili?
Yani kwa hivi siku za hivi karibuni humu ndani kumekuwa nasikia makelele kati yako wewe na shemeji, jambo ambalo linampelekea sasa hivi Opha alibi hanke ana hankali hankali bijeuri uromoja tukaswalika hanke utaliko moja lorikofyo utulwa nkoi. Sasa hana nalibuja hanke muno na katatizo.
Ngosha. Yaani kwa kipindi chote ulichoishi na Opha bado anakusumbua tu.
Ene kete ate kwa mpone nare ale nikoya tu shipo nene uko nikoya tu. Ila sasa tukizungumzia Opha wa upcoming, wazungu wanasema, maana mpaka Kiingereza na Kishitabiri wazungu wanasema sio huyu Opha wa kipindi kile alikuwa mcheshi mpole, ukimuuliza kaswali tu yeye anakujibu kwa ufasaha, tena akiwa anatabasamu. Yuro wewe hanku uli jiswali wabona hanki kete shaminara. Lakini sasa nguno wewe wahaha urutaito uko mujuligwa usinisumbue. Hanki na shatira lulu nane nikala.
Labda kukujibu shiti inategemeana yuko kwenye mdi gani na ni maswali yapi unayomuuliza. Kikweli naweza nikasema Opha wa jana ndo Opha wa leo, hajabadilika.
Basi hana hulu roposo nene na mara marundu. Hapo sasa mimi nitakuwa sina tatizo. Mimi ngoja nikuache nikaendelee na majukumu yangu kule getini. Lakini hana huntu ishi na mara marundu.
Mungu wangu. Haki ya Mungu. Yaani wewe kwa kweli unanichekeshaga sana.
Hayo ndo yalikuwa majibu ya Steve.
Kwa vile ninavyomfahamu Steve, Lazima yeye atakuwa ndo chanzo cha huu mgogoro wao na kupelekea kutengana kwao.
Yawezekana ikawa kweli. Lakini umonante vile hanku bosi Steve hana hanku kuyomba umweyi hanki huu chanzo cha kuche ndoa yako tu. Yaani mimi sidhani kama kwamba Steve anaweza kuwa sababu ya wewe ndoa yake kuvunjika. Kwa labda cha msingi hapa wewe ni kumuita, unakaa naye chini, anaweza akakueleza kinaga ubaga, hawezi kukuficha.
Basi unaweza kwenda kufanya shughuli. Wacha nitafakari.
Waweja hana asi nali kunu nene.
Haya, sawa. Lakini jitahidi uzungumze Kiswahili vizuri bwana. Kila siku ukisukuma tu bwana uachane nacho.
Babangu akasema kwamba asili aache asili.
Hiyo miaka yote umeishi hapa mjini?
Sitoki, shida sitoki.
Masaji. Masaji.
Neema, huwezi kuitafuta amani kwenye nchi ya furaha.
Steve, una maana gani kusema hivyo?
Kwanza nikuombe radhi kwa kupingana na ukweli, maana umekuwa bega kwa bega kwa kunishauri kwamba huenda Opha angeweza kurudi kwangu, lakini nimeamua kumruhusu Shabani ampokee Opha, maana nimegundua Opha anampenda sana Shabani.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji.